Dalili za minyoo ni kama zifuatazo. Wengi sana wanasumbuliwa na tatizo la minyoo, na dalili zake za ugonjwa huu wa minyoo ni hizi hapa. Mara nyingi huwa inakuwa kuvimba tumbo, unakuta tumbo limevimba, tumbo linaunguruma, linatoa mungurumo kwa sauti ya juu kabisa. Pia wakati fulani huwa unapata homa. Kwa homa pia kichefuchefu na kutapika minyoo ya duara wakati fulani. Dalili nyingine ni maumivu makali ya tumbo. Dalili nyingine ya kwamba una tatizo hili la ugonjwa wa minyoo ni kula kupita kiasi. Dalili nyingine ya ugonjwa huu wa minyoo kwa watu wazima ni kupungua uzito. Unaona, kwa sababu minyoo huwa ina tabia ya kula chakula ambacho mtu anakula na kufanya ile kiwango cha chakula katika mwili kupungua. Kwa hiyo mtu unakuta anapungua uzito. Pia dalili nyingine ya kwamba una ugonjwa huu wa minyoo ni kwamba unakuwa unajihisi kichefuchefu na mara nyingine mtu unatapika. Dalili nyingine ni kupatwa na kichomi mara kwa mara. Na dalili ya hatari zaidi ya ugonjwa huu wa minyoo ni kuvimba ini, ini linakuwa limevimba. Kwa hiyo ukiona una dalili kama hizo hapo, jua kabisa una tatizo la ugonjwa huu wa minyoo, na unachotakiwa kufanya ni tiba, kujitibu kwa minyoo, uchukue dawa za minyoo. Wengi sana wanapenda kutumia madawa ya hospitalini, ambapo madawa kama albendazole wengi wamekuwa wakiyatumia kuua minyoo. Lakini kabla hujapata matatizo ya minyoo, unashauriwa kujikinga dhidi ya minyoo, kwa sababu minyoo huwa inatokana na uchafu na hasa ulaji wa vyakula vibichi na ulaji wa vyakula vyenye wadudu. Kwa hiyo ili kuepukana na tatizo hilo, unashauriwa baada ya kutoka chooni unawe mikono yako. Pia hakikisha kucha zako zinakatwa ili kusudi kuzuia uchafu hasa pale unapokula, usile na kucha ambazo zina uchafu ambao utapelekea kuzalisha wadudu wabaya aina ya minyoo, tapeworms na worms za aina nyingine ambazo zinaathiri tumbo. Pia unashauriwa kula vyakula vilivyochemshwa vizuri, vilivyoiva. Ukila vyakula vibichi vibichi, kuna hatari ya kupata ugonjwa wa minyoo. Baada ya hivyo, una pia kama umeathiriwa na hili tatizo, tiba yake ni nini sasa? Tiba ya asili kabisa ni kama nilivyoeleza nyuma hapo, kuna tiba tatu za minyoo. Kwanza kabisa kuna kitunguu saumu, kuna papai na pia kuna kitunguu maji. Kwa hiyo mtu unaweza ukatumia mbegu za papai ukazitwanga twanga, ukishatwanga ukazila, baada ya hapo ukapona minyoo. Au pia unaweza ukatumia punje za kitunguu saumu ukazimenya, ukazikatakata ponda ponda ukala, au ukasaga ile juisi yake ukanywa, ukapona tatizo la minyoo. Na pia unaweza ukachukua hicho kitunguu maji ukakisaga, ukapata ile juisi yake ukachanganya na tangawizi, halafu ukatumia, tatizo la minyoo ikaisha. Kwa nini? Vyote vyakula hivi vyote nilivyokutajia vina kemikali ambayo ni sumu kwa minyoo na huwa inaua aina ya tapeworms, ile minyoo inayotibika kwa kama ni hospitali unatumia albendazole. Kwa hiyo ukishatibika na hili tatizo, pia endelea kujikinga na vyakula, usile vyakula vinavyopelekea minyoo, hasa vyakula ambavyo havijaiva vizuri. Asanteni sana.
Na kama una ndugu yako ameathirika na tatizo hili, mshauri afuate hatua hizo hapo kujitibu.